Hello viewers, mambo vipi? Habari za jioni, habari za usiku. Ya sasa tuko kwenye session ya pili ya chakula, lakini kama unavyowaona hawana hata time na chakula. Naona session ya kwanza walishiba, na of course umeme ulikuwa umekatika kidogo na ukarudi. Kwa hivi nimewawekea chakula, lakini naona hawana time na mimi. Unaweza ukaona wengi wapo kule wamelala. Karibuni sana kwenye chaneli yetu. Hii ni Kadala TV kutoka Tanzania, Afrika ya Mashariki, East Africa. Kwa hiyo tunataka tu nikwambie kwamba kutokana na kwamba tumeanza wiki ya tatu, kumbuka tu wiki ya kwanza tuliwapokea na News Chick na antibiotic siku 5. News Chick tuliwapa kwa on behalf badala ya vitamini, kwa sababu sikupata muda wa kwenda kuchukua vitamini, so tukawapa News Chick na yenyewe ni vitamini pia, lakini ina element ya antibiotic kidogo. Kwa hiyo tuliwapa ile News Chick, tukawapa na antibiotic ambayo ni Trimafam kama kawaida yetu. So tuliwapa kwa siku 5. Tulipomaliza ile wiki ya kwanza siku zile 5, tukaenda siku ya sita tukawapa maji ya baridi, maji yani yasiyokuwa na chochote. Alafu tukachukua siku ya saba tukawapa chanjo ya Newcastle. Sasa kwa sababu ile wiki ya kwanza tuliwapa News Chick ambayo ni vitamini, tukawapa na antibiotic ambayo ni Trimafam. Wiki ya pili tulipoanza tulianza na vitamini 2, antibiotic tuliiweka kando. Ilipoanza wiki ya pili, ninamaanisha wiki ya kwanza unawapa antibiotic kusafisha matumbo, kukausha vitovu na uchafu uchafu wa maradhi ambao labda kuku wametoka kwenye yai nao tunasafisha kwa ile antibiotic, lakini tunawapa na vitamini kwa ajili ya kuhakikisha wana afya nzuri wanapopata chakula. Kwa hiyo vitamini inawasaidia kupata hamu ya kula vizuri. Sasa ile wiki tuliwapa antibiotic siku 5. Wiki ya pili tulipoanza tuliwapa vitamini tu na maji meupe. Tukamaliza ile wiki ya pili mpaka siku ya 13. Siku ya 14 tukawapa chanjo ya gomboro. Kumbuka ya kwanza ilikuwa ni Newcastle. Sasa ile wiki ya pili tuliwapa maji meupe tu na vitamini, hatukuwapa tena antibiotic. Nini maana yangu? Maana yangu hawa kuku usiwe unawapa dawa kila siku antibiotic, kila siku antibiotic, kila siku. Hawa kuku unawapa antibiotic alafu unawapumzisha. Wiki moja unawapumzisha. Unawaangalia maendeleo yao kwa kuchunguza vinyesi. Magonjwa mengi ya kuku yapo kwenye vinyesi vyao. Anaweza akawa anaharisha kijani, anaweza akawa anaharisha njano, anaweza akawa anaharisha kijani na nyeupe, anaweza akawa anaharisha nyeupe tu. Hapo kuna typhoid, kuna kipindupindu, kuna minyoo, kuna magonjwa mengi. Yote tunayatambua kwa vinyesi vyao. Lakini pia na uwezo wa kula, appetite ile ya kula inawapotea. Sasa wakati huo umewapa wiki ya kwanza antibiotic, wiki ya pili unawapumzisha. Siku 5 za mwanzo zile umewapa antibiotic, umewapa na ile Newcastle chanjo ya kwanza. Unapokuja chanjo ya pili, wiki ile ya chanjo ya pili unawapa maji plain au na vitamini 2, hauwapi tena antibiotic, huku ukiendelea kuwachunguza kama wanakunya kinyesi gani. Kwa kawaida utawakuta wanakunya kinyesi au wanapata kinyesi kikavu, anajisaidia haarishi ile wiki ya pili. Sasa kwa sababu umeshatoka kuwapa antibiotic kwa siku 5 za wiki ya kwanza, ile wiki ya pili haarishi kuku. Ukiona haarishi anapata kinyesi tu kikavu, huyo kuku ni mzima. Wewe kazana tu kumlisha chakula, kazana tu kumlisha chakula, mpe vitamini ili apate hamu ya kula, lakini hakikisha vyombo safi vya maji, maji safi, vyombo safi vya chakula na chakula safi na salama. Baada ya hapo sasa, ile wiki ya pili unawapumzisha uwape antibiotic huku ukiendelea kuwachunguza. Sasa ile wiki ya pili tulimaliza juzi, tukawapa gomboro na video mmeiona. Ingawa watu wengi hawapendi kuangalia video tunazoonyesha leo ni chanjo ya kwanza, watu hawapendi hizo video. Na kushauri usikilize hiyo video inayohusiana na chanjo ili uweze kuwa bora katika maeneo hayo.
Kuku kufanikiwa kumfikisha sokoni ni zile chanjo. Yaani zile chanjo ni kitu kikubwa sana kwa kuku. Wengi naona hawako interested sana na video za chanjo, lakini video za chanjo ndo mwarobaini wetu. Inakusaidia sana wewe kuhakikisha kuku wako wanafika safari salama. Kwa hiyo tulivyomaliza kuwapa ile gombolo wiki ya pili ambayo hawakupata antibiotic, sasa tumeanza wiki ya tatu. Wiki hii ya tatu tumeianza jana. Mimi jana sikuwapa chochote, niliwapa maji tu plain. Leo nimeanza kuwapa tena vitamin ambayo ni Amitoto na antibiotic ambayo ni Trimafam. Nitawaonyesha kesho tena, ingawa nimekuwa nikionyesha mara nyingi sana. Sasa kwa sababu ya wafugaji wapya lazima turudie na kurudia na kurudia, wengine waweze kuelewa, wale wageni waweze kuelewa. Hapa nataka niongee kitu fulani. Ninakusii tu kwa sababu nakupenda na ninakuletea kitu ambacho mimi nina uhakika nacho. Sikuletei madudu, sikuletei matope. Ninachokusii wewe, sikiliza video mwanzo mwisho ili upate elimu itakayokufaa. Usisikilize video nusu nusu. Sikiliza video hiyo mwanzo mwisho ikusaidie. Maswali mengine unaniuliza kwenye hiyo video ambapo wewe umeuliza swali kwenye komenti yake, majibu yapo kwenye video hiyo hiyo. Ninachokuja kugundua watu hawasikilizi video mpaka mwisho. Mpenzi, kama unapenda kufuga, sikiliza video yako mpaka mwisho upate elimu bora. Mimi hapa ninakupa elimu yote kabisa, hamna kitu naficha. Tofauti na video, na waelimishaji wenzangu, watu wanaficha sana vitu. Mimi mpaka leo unaniona hivi niko hivi kwa kiasi cha ubora, ni mimi mwenyewe kusoma vitabu na kufuatilia mambo. Lakini nilizunguka kwenye chaneli nyingi kutafuta hii elimu, sikuweza kuipata. Watu hawatoi vitu vyote, hawakuelimishi ile completely, wanakuelimisha nusu nusu. Ile sasa inategemea na moyo wa mtu. Kwa nini wanafanya hivi? Mtu aliyefanya ndo anajua. Kwa hiyo mimi hapa ninakuletea kila kitu ili kikusaidie. Kwa hiyo ukisikiliza zile video vizuri mwanzo mwisho, wala utakuwa hauna haja ya kuingia hata kwenye darasa langu. Utakuwa huna sababu ya kuniuliza maswali kila kukicha, unahangaika na kuku. Kama ukisikiliza video zangu mwanzo mwisho, ninakuhakikishia utapata elimu bora sana kutoka kwenye hizi video. Na usikilize hizi video ukiwa na utulivu. Usiwe na eka eka tu, usije tu kwa sababu ya kusikia sauti yangu. Usije tu kwa sababu ya kusikia wametajwa broiler, kuja kwa sababu unataka kujua kilichozungumzwa hapo. Soma title, soma kichwa cha habari, alafu usikilize kwa makini ili upate elimu. Hautapata shida ya kuingia darasani. Hautapata shida kwa sababu ninakupa kila kitu kama kilivyo. Mimi sikunyimi, sikubanii, kwa sababu mimi ninaamini katika kutoa kuna baraka. Mimi ninapokufundisha wewe, Mungu na mimi ananifungulia milango yangu ya baraka kwa sababu nimekusaidia. Kwa hivyo ukisikiliza vizuri hizi video, hautakuwa na sababu wewe ya kuingia hata darasani tena. Sasa ndo ujue sio kwamba nipo kwa ajili ya kusaka pesa, hapana. Nipo kwa ajili ya kukusaidia. Ningekuwa nipo kwa ajili ya kutaka pesa, kusaka pesa kutoka kwako, nisingekupa hii siri kwamba wewe sikiliza video mwanzo mwisho ili uepukane na darasa la Kadala. Kwa sababu darasa la Kadala lina gharama, lazima ulipe ada. Na kuwa nafanya kazi nje ya YouTube ambayo huku nimeamua kujitolea. Kwa hivi ninakusihi, sikiliza video yako mwanzo mwisho. Pale unaona hujaelewa ndo komenti hapo chini kwamba madam, hapa sijapaelewa, unaweza kunisaidia? Aidha naweza nikarudia video au nikakujibu kwenye comment. Kama swali lako linajibika kiurahisi kwenye comment, basi nitakujibu hapo hapo. Lakini kama swali lako linahitaji maelezo, nitakushauri unipigie simu. Nitakomenti hapo hapo, nitakwambia naomba unipigie simu ili nikujibu vizuri uweze kunielewa. Au nitaileta video nyingine tena ambayo inazungumzia hilo swala kulingana na uzito wa swali na kulingana na maelezo ya kile ambacho unataka kujua, kile ambacho umeniuliza. Kwa leo nafikiri inatosha. Tuendelee kuwasiliana tena, tutaonana tena kesho. Nitakuletea tena video nyingine kesho nikuonyeshe na hizo dawa ambazo sasa wiki ya kwanza tuliwapa siku 5, wiki ya pili tukawapumzisha, hii wiki ya tatu tumeanza nazo tena.
Ili kuku wetu wawe salama, ili kuku wetu wa enjoy maisha, na wewe pia usifuge huku ukiwa na stress na uwafikishe kuku wako salama sokoni. Nawapenda sana, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Ninawashukuru sana mlioendelea kusubscribe, lakini nawashukuru subscribers wangu. Tumetoka safari ndefu mpaka hapa tulipofika ni kwa neema ya Mungu, lakini ninawashukuru kwa upendo wenu na kwa kunithamini. Bila nyinyi tusingefika hapa. Tunaitafuta sasa 4,000. Naomba uzidi kusubscribe, share video kwa marafiki, kwa magrupu mengine, ili nao waje kujifunza na pia waweze kunisapoti kwa kusubscribe channel yetu. Mimi nawapenda sana. Ni usiku, nimechelewa pia hata kulala, saa hizi ni saa 3. Nimechoka sana. Nilikuwa kuvuna karanga, kuchimba miogo na kukusanya maboga, kumwagilia minazi. Kulikuwa kuna hectic nyingi kule, kwa hiyo nimechoka, niko mnyonge hivi. Nataka saa hizi nikapumzike. Niliona tu niwaonyeshe session ya jioni na ili nizungumzie kuhusiana hizo chanjo na antibiotic, namna tunavyowanywesha na kuwapumzisha. Usiku mwema, muwe salama. Ciao.